Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadia laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi tasliman kathira. Wakafa billahi waliya, wakafa billahi nasura, wakafa billahi hasiba, wakafa billahi wakila. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd, ikhwani fillah au ikhwani fi din, yakulu Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu nasiha. Yakulu subhanahu wa ta'ala, kul hadhihi sabil ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Sadaqa Allahu al-azim wa sadaqa Rasulullahi al-karim wa nahnu ala dhalika minashahidin. Ndugu zangu watukufu wa Islam katika imani na wale ambao si Waislamu mnaotufuatilia kwa umakini kabisa kupitia kipindi chetu hiki muhimu kabisa, leo naitumia fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watukufu Islam, wake kwa waume na wale ambao kwamba bado kabisa hawajabahatikiwa kuwa Waislamu pia wake kwa waume. Leo katika darasa yetu, darasa muhimu kabisa, watu wa kanuni wanasema nukaddimu al-ahamu thumma al-muhimu. Kuna jambo muhimu alafu kuna jambo muhimu zaidi. Watukufu Waislamu, hii darasa ni muhimu zaidi kwa sababu wewe unayetuangalia hivi sasa kupitia TV yetu hii inakuhusu kwa 100%, na hata ule asiyekuwa Muislamu, kwa sababu ni binadamu, kwa sababu ni binadamu, basi naye pia inamuhusu kwa asilimia kubwa kabisa. Watukufu Waislamu, darasa yetu leo tunataka tuzungumzie kwa uchache wake elimu ya matibabu kwa mafundisho ya Bwana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunaizungumza darasa hii kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, watu wengi wanaumwa na wanaumwa maradhi ambayo kwamba hayana tiba, maradhi ambayo anapokwenda hospitali yoyote, maradhi hayo anakosa tiba ya kuweza kutibu maradhi yake. Na nitataja baadhi ya magonjwa ambayo utakapoumwa na utakapokwenda hospitali yoyote unakosa tiba kwa 100%. Ugonjwa wa kwanza ambao kwamba kama utaumwa na ukaenda hospitali yoyote, maana yake unaweza ukakosa tiba yake, ni ugonjwa wa ukimwi, yani HIV. Ugonjwa ambao no treatment in the hospital, hakuna tiba hospitali yoyote ya kutibu ugonjwa huu wa 100%, yani 100 kwa 100. Lakini ugonjwa wa pili ni ugonjwa wa kisukari, yani diabetes, high and low diabetes. Ugonjwa wa kisukari ya kupanda, alikadhalika ugonjwa wa kisukari ya kushuka. Hauna dawa 100% hospitali yoyote. Na ndio maana ushahidi mpaka leo kuna watu wanatumia vidonge vya sukari, lakini mpaka leo ni wagonjwa wa sukari. Kuna watu mpaka leo mwaka, wengine miaka miwili, wengine miaka mitatu, wengine na zaidi, Lakini bado ugonjwa wa sukari uko pale pale. Kuthibitisha tunayoyasema haya ni kweli kabisa. Lakini ugonjwa wa tatu ambao unasumbua sana pia ni ugonjwa wa pressure, yani high and low blood pressure. Ugonjwa huu kwa Kiswahili unaitwa shinikizo la damu. Pia no treatment in the hospital, hakuna tiba hospitali yoyote. Na ndio maana mpaka leo kuna baadhi ya watu pia wanatumia vidonge vya pressure, lakini mpaka leo ni wagonjwa. Kuna watu mpaka leo mwaka wanatumia vidonge bado ni wagonjwa. Kuna wengine mpaka leo mwaka wa pili wanatumia vidonge wagonjwa. Kuna watu wengine mpaka leo mwaka wa tatu na kuendelea, kuthibitisha kwamba tunayoyasema haya ni kweli kabisa. Na ugonjwa wa nne ni ugonjwa wa vidonda vya tumbo, yani ulcers. Unaweza ukamkuta mtu anakwambia I'm suffering from ulcers, mimi naumwa sana vidonda vya tumbo. Lakini ukimuuliza, je, ulishawahi kwenda hospitali? Anakwambia ndio, lakini bado hajapata solution ya kuweza kutibu ugonjwa wake wa vidonda vya tumbo. Yako magonjwa mengi, lakini kwa kuwa muda leo hautoshi, tutazungumza kwa uchache mno, na insha Allahu taala Mwenyezi Mungu akipenda, darasa yetu hii itakuwa ni yenye kuendelea. Tunachokuomba ndugu yetu mpendwa unaitazama hivi sasa, endelea kutufuatilia kwa umakini mkubwa kabisa. Kila siku utakuwa unapata vitu ambavyo vitakwenda kukusaidia wewe katika maisha yako, na pengine kama utaumwa unaweza kupata solution ya kuweza kutibu ugonjwa wako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, sababu ya pili tunasema haya kwa sababu watu wengi wanaumwa lakini hawajui namna ya kujitibu. Ndio maana tukaona tutoe darasa hii tuliyoipa kichwa cha habari, elimu ya matibabu kwa mafundisho ya Bwana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallama anawatoa shaka walimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallama anawatoa shaka Waislamu. Mtume anasema ma anzala Allahu daan ila anzala lahu shifaa. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuteremsha ugonjwa isipokuwa ameteremsha na dawa. Maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yanaashiria kwamba kila ugonjwa una dawa yake. Shida ni kujua ugonjwa gani na dawa yake ni dawa gani. Huyu ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na huu ndiyo Uislamu. Tunasema hivi kwa sababu Uislamu, ndugu zangu, umekamilika, na ndiyo maana Allah akatuambia ndani ya Qur'ani katika sura miongoni mwa sura 114, katika aya miongoni mwa aya 6236, katika maneno miongoni mwa maneno yake Allah idadi yake 76,440, katika herufi miongoni mwa herufi 322,373. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Allah anasema kuambia Waislamu kwamba kiigizo chenu nyinyi Waislamu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tumemwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kila ugonjwa una dawa. Maana yake Mtume ameweka solution ya tatizo hili. Kwa hivyo tunawaomba Waislamu, endapo Mwenyezi Mungu atawatiani na akawapa maradhi, Waislamu msihangaike, Waislamu msiwe na shaka, muongozo wenu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume kashatoa maelekezo namna ya kuweza kujitibia maradhi hayo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu watukufu Islam, nasema hivi kwa sababu pia Uislamu umekamilika. Uislamu umekamilika, na Allah amethibitisha ndani ya Qur'ani kwamba Uislamu umekamilika. Kwa hivyo ukitaka idara ya afya ipo ndani ya Uislamu, ukitaka habari za utawala ipo ndani ya Uislamu, Ukitaka habari ya sayansi ipo ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani imekamilika na Uislamu pia umekamilika. Watukufu wa Islamu, kuthibitisha kwamba Uislamu umekamilika, Allah anasema katika sura Maida, hii ni sura ya 5 aya ya 3. Allah anasema hivi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atimamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Allah anathibitisha kwamba leo nimekamilisha dini yenu, maana yake Uislamu umekamilika na nimeridhia Uislamu we dini yenu, na Mungu ameridhia sisi tuwe Waislamu iwe dini yetu, na ameingiza katika Uislamu neema. Maana yake nini? Katika Uislamu kuna neema za Allah. Ndio maana nikasema hapo mwanzo, huu ndio Uislamu. Maana yake Uislamu una neema. Watukufu wa Uislamu, kuonyesha Uislamu una neema, leo tutakwenda kuwafahamisha watu. Naposema watu, maana yake Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Endapo watafikwa na tatizo la ugonjwa wa vidonda vya tumbo, tunawaelekeza watu ugonjwa huo kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala unatibika, na tiba yake ndani ya wiki 2 tu. Tiba yake after 2 weeks if God wishes, we unakuwa umepona 100%, yani 100% kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Na dawa zake ni 3 tu. Watu wengi wanahangaika kwa sababu hawajui. Ndio maana sisi kwa nia njema kabisa tumeona tuitumie fursa hii kwa ajili ya kuwafikishia watu ujumbe ili watu